Habari zenu, karibuni tena, ni Elimu Kiganjani hapa. Leo tutazungumzia selection za kidato cha kwanza mwaka 2024. Kama ndo mara kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe, likes, lakini pia kushare na marafiki wengine ili waweze kupata taarifa hizi kwa karibu zaidi. Nadhani swali la msingi kwa leo ni je, selection za form 1 kwa mwaka 2024 zimetoka? Na ukija mtandaoni utaona actually habari nyingi ambazo zinazungumzia selection form 1 2024 results. Ukija kwenye Google hapo unaweza ukasearch na utaona kuna sehemu nyingi, kuna pages nyingi ambazo zinazungumzia selection kwa form 1, lakini hakuna page ambayo itakupa authentic results mara zote, na ndio maana ili uweze kufanikiwa inabidi urudi kwenye website ya Baraza la Mitihani, na utakachokifanya uta search selection form 1 2024, then utaweka NECTA hapo, alafu utaona Baraza la Mitihani. Utaona website pekee ambayo inaweza ikakupa detail hizi itakuwa ni website ya Baraza la Mitihani. Kwa hiyo kwa sababu hakuna direct hapo, of course matokeo hayo unaweza ukasema NECTA website. Ukisearch kwenye NECTA website, manake kwenye NECTA website kuna page hasa ambayo inazungumzia selections moja kwa moja, na hapa kwa mfano unaona waliochaguliwa kidato cha kwanza Dar es Salaam, lakini pia hata mikoa mingine. Kwa tukiingia kwenye website ya Baraza la Mitihani ambayo ni NECTA, unaweza ukaona hapo of course, na linki ya website hii ni hii hapa kama ifuatavyo. Hii ndio linki ya website. Hii ndio linki ya website kama nilivyoiweka hapo kwamba ili ukitaka kuona actually manake matokeo ya selection kwa miaka iliyopita yatosha kuingia online sys.necta.go.tz, lakini psle_selection.htm. Ukienda hapo kwenye website hii manake utapata detail kuhusu selection za mwaka jana. Sasa ukija ukiangalia kwa mwaka jana, manake hapo una taarifa za waliochaguliwa kidato cha kwanza 2023. Haya ni matokeo sio ya mwaka huu, bali ni matokeo ya mwaka jana, na hiki ni kiashiria kwamba matokeo ya mwaka huu bado hayajatoka. Ili tupate matokeo ya mwaka huu inabidi tusubiri Baraza la Mitihani litatangaza na sisi tutapata taarifa rasmi. Lakini pia ukiingia kwenye website ya necta.go.tz directly, utakuja hapo kuona actually kwamba hakuna taarifa yoyote mpya. Taarifa ya mwisho ilikuwa ni matokeo ya mitihani ya darasa la saba. Kwa hiyo selection zikitoka utakuja kuona pia sehemu hii ya taarifa ya Baraza la Mitihani na utaweza kujua kijana wako of course amechaguliwa wapi. Kwa kinachotakiwa kwa sasa hivi tuwe na subira tukisubiria matokeo yakitangazwa hivi karibuni na Baraza la Mitihani.